Na mtazamaji, Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC imeanza mchakato wa kusikiliza kilio cha wakazi wa Makueni kutokana na kile wanasema ni maonevu ya kihistoria ya ardhi kwenye kaunti hiyo. Tume hiyo ikisema ilipokea malalamishi mengi ambao wanaendelea kuyasikiliza huku ukiwa na malalamishi zaidi ya 3,000 kote nchini. Tumpate mwanahabari wetu Brian Nzioki na taarifa hiyo kwa kina.
Lalama na vilio kutoka kwa wakazi eneo la Mikumboni, kaunti ya Makueni, wanaodai mababu zao walifurushwa kutoka eneo la Chulu mwaka 1986, ardhi ya Muoni iliyoko katika eneo la Emali, na kuwalazimu kuwa maskoto wa eneo la Kalimani na ambao wanazozania ardhi na shirika la misitu la KFS eneo la Makonge.
The National Land Commission received 3,743 historical land just claims all over the country. The claims which are admissible from our end, from Makueni, are 8.
There are claims that they are using land which should be gazetted for forests. Others are claiming that land should not be used for various development purposes, like a university and so forth. So we are here to look at those issues and to find a way out.
Jopo la makamishina watatu kutoka tume la NLC wamejitoa mhanga kuwasikiza wakazi wanaodai kudhulumiwa.
Tulishapata mashida mengi kwa sababu yake kukamatwa, kufungwa.
Uitwayo Kalimani Forest, na sisi tumekuwa squatters wa hapo miaka nenda rudi, tangu zamani za kale. Mababu wetu wote wamezaliwa huko, tumewazika huko.
Do request them to factor all those among what they will be brought on table, but concluding the matter will be of great importance to my people.
Ni jukumu litakalowalazimu makamishina hao kuzuru ardhi zote na kutoa uamuzi kabambe utakaodumu. Brian Nzioki, NTV, Makueni.